Tumsifu Yesu Kristo. Natumai wewe ni mzima wa afya tele, na kama unaumwa pia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye peke yake ndiye anajua nini anachokifanya katika ugonjwa wako, katika changamoto zako na katika hali ya maisha yako unayopitia sasa hivi. Leo nataka nikukumbushe kitu fulani hivi kwamba kwenye haya maisha hakuna ambaye anatamani siku moja aendelee kubaki hapo alipo. Kila mtu anatamani azidi kupiga hatua. Ndio maana hata anayejulikana kwa jina la tajiri bado anaendelea kutafuta ili azidi kuwa imara, imara, imara na imara. Nikukaribishe tu usikilize hili somo ambalo linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya kwanza mpaka nitakapoishia. Nitakwambia kwa nini nakuletea somo hili. Karibu sana usikilize mpendwa. Somo la kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya kwanza na kuendelea. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Neno la Bwana. Nadhani ndugu yangu umeweza kusikia hili somo. Basi nikujuze tu ya kwamba mara nyingi tunasahau vitu ambavyo tunavyo, tunavyoweza kuvifanya kwa uwezo wetu, na tunakimbilia vitu ambavyo hatunavyo na hatuwezi kuvifanya kwa uwezo wetu. Kumbe Mwenyezi Mungu anaanza na kile kitu ulichokuwa nacho. Hivyo Musa alikuwa na fimbo mkononi mwake. Mungu akaanza na ile fimbo aliyokuwa nayo mkononi mwake. Nawe pia anza kwenye uwezo wako ili siku moja uje kuwa mtu ambaye unatamani kuwa. Usianze mbali ambapo hujawahi kufika. Anza na kile ulichonacho sasa hivi. Kama ni mtaji mdogo unao, anza nao huo, utakufikisha sehemu ambayo unatamani kufika. Merci beaucoup, yani asante sana. Hii ni Lisha Ubongo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Mimi ni Laurent Alex Chaula.